Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo limeandika kiwanda safi umeme wa urani wanukia, kuongeza nguvu ya uzalishaji umeme, kutoa ajira 100,000. Mavunde asema Tanzania kuingia 10 bora duniani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wifi ya bure yatajwa chanzo cha wizi wa taarifa. Habari katika ukurasa wa 3. Weledi JWTZ wavutia Umoja wa Mataifa. Habari katika ukurasa wa 3. Mafuriko tiania CCM yasogeza mbele mchujo. Makala asema wanachambua sifa za kila mgombea. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali washirika wa maendeleo kuchangia bilioni 161.33 afya. Habari katika ukurasa wa 8. 17 mbaroni kwa mauaji kisa mgogoro wa ardhi. Habari katika ukurasa wa 4. Mtoto adaiwa kumuua baba kumtumbukiza chooni. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari picha ikimwonyesha waziri wa madini Anthony Mavunde wa pili kulia akisikiliza maelekezo kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mantra Tanzania Limited Alexandra Rabichenko kushoto, wakati wa ziara ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa kiwanda cha majaribio cha uchenjuaji wa madini ya urani Namtumbo mkoani Ruvuma hapo jana. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni siri nyuma ya mchujo CCM kusogezwa, wabobezi wa siasa waeleza kilicho nyuma ya pazia, wahusisha na minyukano ya ndani, yenyewe yasema ni kutokana na idadi kubwa ya waombaji. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika 28 tarehe mpya ya Julai watakapojulikana ambao watapigiwa kura za maoni kuwania ubunge na uwakilishi CCM. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika bangi ilivyopaswa kichwa nchini, habari katika ukurasa wa 20. Mtoto mwenye kipaji cha mipango miji asimulia kilichomvutia, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti limeandika ukweli kuhusu limbwata kwenye ndoa, habari katika ukurasa wa 12. Hawa ndio waliojeruhi askari polisi kwa mabomu, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumapili leo. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti maalum, wimbi la watu kujiua la shtua wataalam, habari katika ukurasa wa 3. CCM yaweka roho juu watiania ubunge uwakilishi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Ndugu katika ukurasa wa mbele ni Amos Makalla ikisema leo jana wengi walitarajia kwamba kamati kuu ingeanza kikao chake cha kufanya uteuzi wa mwisho, lakini tumeamua tukutane Julai 26. Wagombea wanapaswa kuwa utulivu wakati mchakato unaendelea. Gazeti limeandika bibi wa miaka 124 andika siri kuishi maisha marefu, habari katika ukurasa wa 8. Mawakili Chadema wapinga ufafanuzi amri ya mahakama, habari katika ukurasa wa 2. Msako mkali majambazi waliomchokoza balozi Sirro, habari katika ukurasa wa 4. Maisha yalivyo, unaposingiziwa uongo unatakiwa kufanya nini? Undani ni katika ukurasa wa 11.
Lakini pia gazeti Nipashe michezo limeandika Yanga haikuwa rahisi kumpata Conte, habari katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele. Tulitazame sasa gazeti Mzalendo lenye katika ukurasa wake wa mbele limeandika hatma wagombea CCM Julai 28. Makala asema mambo yote yatakuwa hadharani siku hiyo kwa waliotiania ubunge, uwakilishi na udiwani. Asema vikao vya kamati kuu na halmashauri kuu CCM vitafanyika jijini Dodoma Julai 26 mwaka huu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Habari picha inamuonyesha katibu halmashauri kuu ya taifa NEC wa CCM itikadi, uenezi na mafunzo Amos Makalla akizungumza na waandishi wa habari kuhusu kuahirishwa kwa kikao cha kamati kuu ya CCM kilichotarajiwa kufanyika jijini Dodoma jana. Dira ya Taifa 2050 yazidi kuibua watu mashuhuri, habari katika ukurasa wa pili. Madini ya urani kuanza kuchimbwa Tanzania, habari katika ukurasa wa tatu. Tatizo la kupiga miayo, chanzo na tiba yake, habari katika ukurasa wa 8. Malezi, namna ya kuimarisha uhusiano na mtoto, habari katika ukurasa wa 11. Mkazi wa Uholanzi kortini akidaiwa kuvunja kuiba, habari katika ukurasa wa 15. Gazeti limeandika Rais Samia aipa Kigoma trilioni 11.4 za miradi, habari katika ukurasa wa 3. Wabunge wa Ulaya wavivu kufikiri kuchakata mambo, habari katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake wa mbele. Tunatazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uteuzi wa wagombea CCM wasogezwa mbele, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Khalid awatahadharisha waandishi dhidi ya taarifa binafsi, habari katika ukurasa wa pili. Tume yapokea malalamiko 23 uvunjaji maadili ya viongozi, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti limeandika Waziri Sharifu awakaribisha wawekezaji kutoka India, habari katika ukurasa wa pili. AU yaridhishwa na hatua ya kusitishwa mapigano Afrika ya Kati, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi.
Agustivo High School inayotangazia nafasi za masomo kwa kidato cha tano katika taasisi za PCM, PCB, PGM na CBG. Pia kuna taasisi za HGL, HKL, HGE, HGK na EGM. Shule iko Mbinga mjini mkoani Ruvuma na iko katika mazingira mazuri na walimu bora katika ufundishaji na imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Agustivo High School pia inawatangazia nafasi kwa wanaorudia mitihani ya kidato cha 4 na 6 na watakaosoma kidato cha 5 huku wakisafisha viti vyao. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Karibu Ruvuma, karibu Mbinga mjini, karibu Agustivo High School. Hekima ni chemichemi ya uzima.
Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, mikononi mwangu nalo gazeti ya Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni baada ya Conte mashine mpya Yanga ni hizi. Gazeti limeandika anajifua kiungo wa Singida Black Stars Mohamed Damaro akifanya mazoezi nchini kwao Guinea akiwa amevalia jezi ya Yanga, timu anayohusishwa nayo msimu ujao. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Habari picha imeonyesha wachezaji wengine wawili. Lakini pia gazeti hili limeandika Prisons yavunja benki kumrudisha Ahmad Ali, Chan yaingilia uchaguzi TFF, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Simba yaifuata familia ya Tshabalala. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Noni Madueke ni mshika bunduki, habari katika ukurasa wa 19. Gazeti hili pia lina hadithi ya asiyejulikana, ikiwa leo ni sehemu ya 9 katika ukurasa wa 16 wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Morocco aridhishwa na maandalizi ya CHAN. Kocha mkuu wa Taifa Stars Mohamed Suleiman Morocco amesema maandalizi ya timu hiyo kuelekea michuano ya mabingwa wa Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN yamekamilika kwa 80%. Gazeti limeandika waogeleaji wawili washiriki michuano ya dunia Singapore. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simba ya mpuuza Conte, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga ya Zita Club kujifunza, habari katika ukurasa wa 23. Rekodi za Madueke za mkosha Teta, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Na gazeti hili linakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa Division 1 178, Division 2 96 na Division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.